Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na hivi sasa ni muda wa kuwaleta mabondia ndani ya ulingo. Kutoka TMC Mbezi Malamba, si mwingine ni Steven Leonard Stereo Ngosi. Akitokea Gym National Punch Boxing Gym all the way from Kojanja Sinza ni Hatib Abdallah.
Naam, raundi ya kwanza tayari imeanza baina ya Steve Leonard dhidi ya Hatib Abdallah, na ni fight ambayo inawakutanisha vijana hawa, lakini pia Steve Leonard kutoka red corner na Hatib Abdallah yeye kutoka blue corner. Niko na Betha Mswaga, lakini pia vile vile nipo na Munir Nadir, nipo na kocha Said Mrosi, wote hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi yakinifu, takwimu pamoja na tathmini ya kile ambacho kinachoendelea. Munir.
Naam. Pambano limeanza na tension kubwa sana kwa mabondia wote wawili, lakini kitu ambacho nachokiona kwa upande wa Steve, ameonekana kama ana uoga kupokea punch, kitu ambacho kinaweza kumfanya pambano asimalize. Kweli anatumia defense ya head guard katika kuzuia ngumi, lakini kitu ambacho kinachomfanya aonekane kupata wakati mgumu ni bondia ambaye alikosa ufundi. Ana urefu mzuri, nikatarajia labda anaweza kucheza kwa kubox katika kumtembeza mpinzani wake, lakini anakubali kubadilishana punch, anaamini kwenye nguvu zake na uwezo wa kuvumilia, kitu ambacho kinaweza pia kumpa wakati mgumu dhidi ya bondia ambaye ni mfupi naye ambaye alikuwa na attention pia kupigana. Kwa hiyo mpaka sasa fight yule mfupi ndio anaonekana kubox kutembea na mrefu ndio anaonekana kuipress zaidi fight. Kwa hiyo ngoja tuangalie mpaka raundi ya mwisho, mpaka raundi ya kwanza itakapoisha, tuusome zaidi mchezo, tuangalie ni namna gani watakapokuja katika raundi ya pili.
Ni raundi ya kwanza hiyo, lakini pia Betha, kwa upande wa PMBet, watu wanataka kujua namna ya kuweza kupata magari walau kwa uchache tu.
Naam, kwa upande wa PMBet mimi naendelea kukuambia kwamba unavyozidi kufikiria fikiria mara mbili ni vipi utaweza kupata gari, mimi nikwambie kwamba ndivyo ambavyo unazidi kujichelewesha kupata gari kutoka PMBet. Gari ni namba E, gari mpya kabisa ikitoka kwa PMBet. Namna ya kufanya ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao watachukua gari hiyo ama ndinga hizo. Unaweza ukashinda magari mawili, you never know, unaweza ukashinda magari matatu. Ni wewe tu na namna ambavyo unazidi kujiwekeza ama unazidi kujiwekea nafasi nzuri zaidi unapokuwa na PMBet. Ni website yao ya www.pmbet.co.tz. PMBet kutoa magari umekuwa ni utaratibu wao wa kawaida sana. Ni wewe kuamua ni vipi utaweza kujiwekea nafasi nzuri zaidi ili uweze kuwa mmoja kati ya mtu ambaye utashinda magari hayo.
Naam, umemsikia Betha, lakini pia namna ambavyo fight inaendelea, wanashambuliana vizuri na fight imekuwa ya aina yake, na wote wanapokea punch, wote wanaruhusu punch, wote wanashambuliana, na kwa namna ambavyo umetazama fitness yao, kuna kitu umekigundua katika miili yao?
Naam, naam. Naam, naam. Ya, kuna kitu nimekigundua, fitness wako vizuri, ila ni pambano ambalo limekosa ufundi. Hawa ni bondia ambao bado hawaja kwa namna fulani alishindwa kuzihendo. Kwa hiyo ile kufuta maji kwake inapata faida ya kuvuta pumzi kwa upande wake. Kitu ambacho nachokiona katika raundi hii ya pili ni lile lile swala ambalo nilitoka kulisema. Ni pambano ambalo limekosa ufundi.
Hakuna ustadi katika ngumi, yani ngumi zinapigwa mradi zimepigwa tu kwa bondia wote wawili, wote wameamua kupigana. Hakuna plani ya kimchezo kwamba nampiga mpinzani wangu ngumi fulani kwa niaba ya jambo fulani au kwa niaba ya mkakati fulani au labda nimtembeze labda kwa kuweka mbinu fulani kwa ajili ya kumkabili hapo mbeleni. Hakuna hiyo mipango. Mabondia wamekosa ufundi, kilichobaki ni kupigana.
Je, jabu inaenda.
Huyu Steve anachoamini kwamba anaweza akamstopisha mpinzani wake katika sekundi aina yote ile. Anaamua kutegemea nguvu na uwezo wa kuvumilia dhidi ya mpinzani wake Hatibu ambaye ameonekana amepokea ngumi nyingi, lakini pumzi imekuwa kipengele sana kwa upande wake.
Naam, pumzi imekuwa kipengele, lakini Steve Leonard ni huyo mwenye aliyesuka na Hatibu Abdalla ni huyo ambaye hajasuka na akiwa na bukta ya njano na gloves zake nyekundu. Na fight imekuwa ya kupigana zaidi kuliko ufundi kwa namna ambavyo anazungumza Muniri, lakini tutazungumza na kocha Saidi Mros ili kuweza kujua kile ambacho amekiona kwa upande wa mbinu ama upande wa tekniki. Mwamuzi Kulwa Makaranga anamuonya kwamba hapa tukumbati, na Steve anarudi katika nafasi yake na anarudi tena kati kwa ajili ya kuweza kumsukumia makonde mpinzani wake Hatibu Abdalla. Muniri,
Ya, naam. Kwa upande wa Steve ndiye ambaye anaendesha pambano kwa kumplace, kwa kuingia ndani, kwa kufanya mashambulizi. Ana urefu mzuri ambao unaweza kumnufaisha endapo angejaliwa ufundi ndani yake, lakini amekosa ufundi. Kitu anachokitegemea ni kufanya mashambulizi yenye kasi kwa kuingia ndani, jambo ambalo linaweza pia likampa faida kwa namna yake kutokana na mpinzani wake Hatibu, na pia si bondia mwenye ufundi na apige ngumi nyingi za usahihi. Kama angekuwa anapiga ngumi katika ustadi angeweza kumkaunta ngumi.
yeye Hatibu amebadilika.
Naam.
Hatibu amebadilika, jabu yake imekuwa nzuri, amebadilika Hatibu, anaanza na jabu. Tazama jabu ambayo anavyomweka mbali mpinzani wake. Jabu imekuwa ikimsumbua sana Steve Leonard. Kama ataendelea na mchezo huu inaweza ikawa ni faida kwake. Hatibu amekuwa na mbinu tofauti. Tazama ngumi yake ya kwanza, jabu imemsaidia kumweka mbali Steve, na Steve akikubali jabu ya kwanza, ngumi ya pili inamkuta.
Ya, kwa upande wa Steve kitu ambacho kinachomfanya sasa apate wakati mgumu ni namna mpinzani wake anavyoamua kumuendesha. Licha ya kwamba Hatibu ni mfupi, lakini anaamua kumuendesha kwa kucheza na mguu wake wa nyuma huku akitengeneza nafasi za mashambulizi. Steve ni mrefu, anakuja mikono imekakamaa iko mbele, kitu ambacho kinachomfanya kutorusha ngumi vizuri katika ustadi. Lakini kwa upande wa Hatibu anarusha ngumi za namna mbili au za namna chache, one two combination, jabu jabu ambazo hazipiga katika ufundi.
Na Muniri, raundi ya tatu, tazama ambavyo Steve amepokea.
Naam.
Yes, jabu imefika, right imefika, combination nzuri sana, jab right, jab right, lakini anachotakiwa ni kuweka gadi vizuri kwa sababu yes, jabu nyingine.
Naam.
Tazama jabu imefika katika kidevu, yes, right nyingine. Mahesabu yamekuwa ni madogo sana kwa Steve kwa ajili ya kuweza kukabili ngumi ama panchi za Hatibu Abdalla, na amekuwa akipata changamoto sana ya kuweza kuweka gadi. Muniri, umeona namna ambavyo mikono inatoka ya Hatibu, lakini mikono ya Steve Leonard imekakamaa vile vile kwa namna ambavyo yeye anacheza.
Naam. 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 Naam.
Tazama jabu yake inafika, hata akipiga right inafika, jabu nyingine imefika.
Naam.
Just vizuri, anashambulia Hatibu, anashambulia. Yes, amebakiza nafasi ya kuunga tu, angeweza kuunga ngumi ingekuwa ni jambo jingine sana.
Naam. Ya, sahihi sana. Kwa upande wa Hatibu ameonyesha kuamka sasa, kubadilisha namna ya mchezo. Alishajua wamekutana mabondia ambao wote wanaopenda kupigana, lakini Hatibu ameonyesha utofauti wa kuamua kubox, ameamua kutembea. Kutembea kwake si kwa ufundi sana, ila anachokitumia kile kidogo alichojaliwa. Mpinzani wake anakuja anapiga jabu ambayo si yenye ustadi, lakini inalendi kwa sababu
Yes,
mpinzani wake Steven Leonard si bondia ambaye anaweza kukwepa katika uzuri. Kwa hiyo jabu inafika ina land, lakini mpinzani wake hayuko bora katika kujilinda, kitu ambacho kinachomnufaisha Hatibu. Hatibu ambaye kule kutembea na kuweka mashambulizi ya counter ya kushtukiza yamemnufaisha kwa kupiga ngumi mbili tu, jabu na two combination yamempa nafasi kubwa sana kufanikiwa katika fight hii.
yes, Hatibu anashambulia. Hatibu amemweka katika ramani Steve Leonard, na amekuwa akitembea. Anachokosa Hatibu ni kuweza kuunga tu, anapiga jabu nzuri, anapiga right na lendi vizuri usoni, lakini kuunga tu ndio imekuwa changamoto. Mashabiki wanachukua kumbukumbu katika kile ambacho kinachoendelea ulingoni, lakini angeweza kuwa na maarifa ya kuunganisha ngumi, kuwa na msingi mzuri, kwa sababu gadi ya Steve Leonard imekuwa ni nyepesi sana. Tazama, akirusha ngumi yote inafika, tazama akipiga ngumi yote inafika, lakini changamoto imekuwa kwenye kuunga. Je, Muniri apige jabu, apige right, amalize na hapa kati ama la?
Naam.
Kwa sababu ni bondia ambaye anasimama, sio wa kuinama.
Naam. Naam. Naam.
Straight punches zinafika vizuri kwa Steve Leonard.
Zinafika katika usahihi sana. Ya, zinafika kutoka usahihi kwa sababu kwa upande wa Steve Leonard si bondia ambaye mwenye anaweza kujilinda vizuri. Defense yake ni high guard, anaweka mikono juu, ndio defense ambayo anategemea katika swala zima la kujilinda. Lakini Hatibu pia si bondia kusema ambaye mwenye ufundi, ila ile kutembea kwake na kuweka gap baina yake na mpinzani wake Leonard, anaweza kumpata kirahisi pindi Leonard anapotaka kuingia ndani. Ngumi anazopiga ni chache sana. Jab, one two combination, kuna muda tu anaunga tu ngumi kwa mkupuo ndizo zinazomnufaisha. Sio kwamba ana ufundi sana, ila ameamua kuleta utofauti wa kutumia akili kuliko nguvu, na kitu ambacho kilichomnufaisha Hatibu Abdalla.
Je, kuna KO ama itaisha hivi kama ambavyo ilivyoanza? Tuone. Kama kawaida yake amekuwa akianza na jab. Hatibu anamweka katika mazingira vizuri mazuri Steve Leonard. Steve Leonard anapiga ngumi ili mradi amepiga pakati moja imepita hewa. Steve Leonard anashindwa kuwa na mahesabu, apige body punch au apige kichwa. Tazama namna ambavyo Hatibu anacheza, anashindwa kuwa na chaguzi, anapiga ngumi zina lendi, lakini anashindwa kuchagua apige body punch au apige kichwa.
Naam. Naam. Ya, kitu ambacho kinachomfanya Hatibu ashinde kupiga ngumi nyingi kwa ufundi, sio bondia ambaye alojaliwa kupiga ngumi nyingi katika ufundi, na si yeye tu, mpaka mpinzani wake Steven Leonard. Hakuna ufundi katika pambano hili, ila kila mmoja anatumia kile alichojaliwa katika kufanya mashambulizi. Hatibu ameonekana bora kutumia ule ufahamu wa akili kwa upande wake. Hizo hizo ngumi anazopiga ndizo zinazomnufaisha kwa upande wake.
Fight imekuwa nzuri na imeteka hisia za watu wengi kulingana na mabondia wenyewe, lakini pia imekuwa fight ambayo imekuja kubadilika kulingana ambavyo Steve Leonard alivyoanza imekuwa tofauti. Hatibu amekosa utulivu, amekosa umakini, lakini pia vile vile huenda yeye mwenyewe anataka kulinda alichokipata katika raundi tatu zilizokwisha, kwa maana kwamba sasa anakumbatia na mwamuzi anamwambia hapa hatukumbatii, bali tunacheza. Lakini pia nikukumbushe tu unatupata mubashara kupitia PMTV na kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Somba, mwenzangu Mudin Nadir, lakini pia Betha Mswaga pamoja na kocha Saidi Mroso. Na nikwambie tu kocha Saidi Mroso ni miongoni mwa walimu wa Hatibu Abdalla na wote wanaonekana kama wamechoka hivi.
Naam. Pambano ni raundi ya mwisho, wametumia nguvu kubwa sana katika mashambulizi. Kuna muda walibadilishana sana ngumi, kuna muda wamepigana sana, licha ya kwamba Hatibu ndo alileta utofauti katika kupumzika. Kule kutembea kwake kuliwafanya mabondia kidogo kuvuta pumzi, lakini walitumia nguvu kubwa sana katika raundi za chini, raundi mbili za mwanzo, raundi ya kwanza na raundi ya pili. Raundi ya tatu ndo imeleta utofauti katika aina ya uchezaji. Mmoja ndo alikuwa anatumia katika kupigana, yani Steve Leonard huyo mrefu, na Hatibu ndo alikuwa anatumia wasaa wa kutembea huku akiyapiga ngumi chache katika kushambulia katika upande wake.
Naam, wote sasa wanalinda kile ambacho wamekipata katika raundi zote, na imebaki dakika na sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweza kutamatisha raundi hii ya nne. Huyo aliyesuka ni Steve Leonard, na ambaye huyu ambaye mwenye bukta ya njano tupu hajasuka ni Hatibu Abdalla. Mwamuzi anawaambia hapa tunacheza, hatukubatiani. Jabu imefika, right imefika. Yes, ameunga vizuri ngumi na amekuwa na gadi nyepesi sana Steve Leonard, pengine ni uchovu au kukakamaa kwa mikono.
Ya.
Pambano hili ni draw.
Mwalimu, fight imeisha, lakini fight imeisha kwa draw, kwa maana wamegawana raundi mbili za mwisho Hatibu Abdalla, raundi mbili za mwanzo kwa upande wa Steve Leonard.
Niendelee kukumbusha kwamba mapambano haya kama uko hapa ukumbini na unatamani ndugu yako aendelee kupata ladha kama zile ambazo wewe unazipata ukiwa hapo ukumbini, umwambie zinapatikana kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania.
Sasa tumsikilize ring announcer, alafu baadaye utatupa tathmini kidogo. Sawa.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.